Msifu Yesu Kristo. Nawatakia mwaka mpya wenye heri na mafanikio. Tunapongojea mwaka mpya, naomba tuzingatie mambo haya matano kwa ajili ya fanaka katika mwaka mpya huo tunaongojea. Kwanza, tubu dhambi zako na kuziungama. Usiingie katika mwaka mpya ukiwa umekokota uchafu wa mwaka 2024. Bali ingia katika mwaka mpya ukiwa unang'ara na kupendeza mbele ya Mungu na mbele ya watu pia. Ungama dhambi zako, umpendeze Mungu, naye atakubariki katika mwaka mpya 2025. Jambo la pili, samehe wote waliokukosea ili umpe Mwenyezi Mungu utukufu, maana msamaha ni maua. Ingia katika mwaka mpya ukiwa unameta kama maua kwa kuwasamehe waliokukosea. Ndivyo tunavyosali katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni, maana tunasamehewa na Mungu ikiwa na sisi tunakuwa tayari kusamehe waliotukosea. Basi wasamehe wote waliokukosea na pia uwe tayari kusamehewa nao. Hapo utaona jinsi msamaha unavyong'ara na kumeta na kuleta neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye chanzo cha msamaha. Kama yeye anavyotusamehe katika Kristo, jifunze kuwasamehe na wengine pia, na uwe tayari kusamehewa nao. Jambo la tatu la kuzingatia, mshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo yalitokea katika mwaka 2024. Yote yaliyokupata, yawe mazuri yenye kupendeza mbele yako au mabaya usiyoyapenda, maadamu yalikuacha hai, hayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu ili uweze kuimarika na kuwa mtu mwema zaidi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya yote, kwa sababu alikupitisha humo salama. Uwe mtu wa shukurani na utabarikiwa sana katika mwaka mpya wa 2025. Jambo la nne, kusudia kuwa mtu mwema zaidi katika mwaka mpya unaokuja wa 2025. Ikiwa utaweka kusudi lako hilo, basi muombe Mungu neema na baraka kwa ajili ya kufanikisha jambo hilo, na Mungu hata kunyima neema zake ili uweze kuwa mtu mwenye mafanikio kiroho na kimwili. Basi weka kusudi lako na kusudi hilo liweke mbele za Mungu, omba msaada wa Mungu naye atatenda kwa ajili yako. Mwisho, jambo la tano, mpe Mwenyezi Mungu utukufu katika mwaka mpya wa 2025 kwa kushika amri zake na mapenzi yake yote. Maana kwa kushika amri za Mwenyezi Mungu unampa utukufu, unatii mapenzi yake. Kwa hakika naye atakuinua kwa kukutimizia yale unayoyahitaji katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.